Channel yangu. Leo nitaonyesha namna ya kupika naan. Naan nzuri kabisa, soft na very very spongy. Tutakuwa ni unga na baking powder just a pinch. Alafu tutakuwa na maziwa haya ya yogurt kikombe kimoja kidogo, na hamira na yai moja na butter na sukari vijiko viwili. Mimi sikuongeza chumvi kwa sababu nimetumia salted butter. Kwa tutachanganya mpaka sukari yote ichanganyike, kisha tukande. Sukari ikishachanganyika, tutaukanda unga vizuri. Unga wetu ukishakandika vizuri, tutaufunika tuuache at least for 1 hour, kisha ndo tuuregelee ili tuchome nani zetu. So unga wetu ukishaumuka, tutaukatakata kwa vidonge size ambazo wewe mwenyewe unapenda. Umekuwa mlaini. So zote tushavifanya vidonge donge, tutavisukuma kisha tuvichome. Kusukuma unaweza kufanya shape yoyote, na nua hazijalishi. Unaweza kufanya circle ama duara, unaweza kufanya oval, vovote vile. So mimi nitasukuma shape yoyote itakayokuja, ndio hiyo hiyo. Tunaoche unga wetu mlaini hapa. Kisha tutabandika kwenye chuma kilichopata moto. Tuiwache mpaka ianze kufanya bubbles, yani ikianza kufurafura tu tutaigeuza, tutasukuma nyingine. Kitambo cha ile inafanya ama inaiva kwa chini. Kishaanza kufanya bubbles namna hii, tutaugeuza. Tutawacha uchomeke upande mmoja, geuza na umeiva vizuri. Utaweka kwenye kitambara, kisha unaweza pakia mkate wako bata ama siagi. Kisha mwingine ukiiva utafinikiza kwa juu, kisha ufinike na kitambara. So tanduri zetu zote zipo tayari, tutazipakia bata.
Zimeiva zote vizuri na ziko very very spongy, very spongy. Tutazifinika mpaka time ya kula.